Bwana, jana nafikiri watu watakuwa walikuelewa wakati ukiwa unaeleza nini ambacho kilitokea uwanjani. Bwana mdogo Ahmed Pipino akaomba kwenda nje. Nafikiri jioni jioni tulianza kupata picha na videos zikiwa zinaonyesha hali ya jicho lake baada ya kumbe alivyotoka pale moja kwa moja alienda vyumbani
Yeah, of course. Mimi nilimuona wakati anatoka jicho lake lilikuwa lishavimba hivi. Nilimuona pale hasa wakati anaongea na Faisal Salum. Ile anatoka hivi anaongea na Faisal, wanaenda na madaktari. Nilikuwa nimeona jicho lake lilikuwa limevimba kabisa. Na ile ni kwa sababu aliguswa wakati mchezo unaendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni jeraha ambayo nadhani mpaka kwenye mchezo unaofuata nadhani itakuwa ni Jumamosi kesho.
Kesho Jumamosi.
Atakuwa nadhani yuko sawa, pengine anaweza akawa yuko sawa, lakini hata kama atakuwa yupo sawa, nafikiri Kagoma pia atakuwa anakosekana.
Na ndo hapa ilikuwa swali jingine ambalo nilikuwa nakuuliza.
Kwa sababu alipata kadi ya njano mechi ya kwanza, akapata kadi ya njano mechi ya pili.
Amepata kadi za njano mbili kwenye mechi mbili.
Kwa hiyo mechi inayofuata anakosekana. Kwa hiyo inawezekana akawa sawa, lakini kama hatakuwa sawa manake itabidi mwalimu afanye mabadiliko kwenye timu.
Lakini hizi kadi za njano mbili, kabla jaja nani atakuja kuziba hapo? Hizi kadi za njano mbili, bila shaka kuna somo itakuwa imetupatia, kwa sababu haya ni mashindano na nafikiri tunatakiwa pia kwenda kwenye namna ya kuwa na nidhamu pia jinsi ya kucheza hizi mechi.
Unajua kwenye eneo la kiungo mkabaji ndio eneo ambalo ni gumu zaidi kwa mchezaji kucheza na eneo la ulinzi. Kwa hiyo ni eneo ambalo yani kuna namna huwezi kukaa mbali na kadi yani. Cha msingi tu ni kuongeza umakini kwamba uwe uhakikishe kwamba haufanyi makosa binafsi ambayo anaweza kusababisha ukapata kadi. Lakini ukumbuke ni eneo ambalo mtu pia anaweza kukutengenezea mazingira wewe kupata kadi. Sio, umenielewa vizuri? Kwamba mtu anaweza kutengenezea mazingira wewe kupata hiyo kadi. Kwa hiyo umakini unapaswa kuongezeka kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ile eneo. Lakini ni eneo ambalo mimi mtu akipata kadi ya njano au kadi nyekundu itakaa bidi sana nikae niitazame kwamba aliifanya kwa makusudi ama ilikuwaje. Kwa sababu ni eneo ambalo contact ya watu na mtu ni rahisi.
Na mimi nimekuuliza ni rahisi kwa sababu ndio sehemu ambayo ina mjumuiko wa watu wengi zaidi.
Yes.
Lakini unajua kwa nini nimekuuliza hili Alex, nilikuwa nataka nije nielekee hapa. Kama nimetazama vizuri, nafikiri kwenye eneo hilo ndio sehemu ambayo tumefanya selection kwa tumebanwa sana kwenye selection. Yaani huoni mtu mwingine ambaye anakuja kufanya vile ambavyo Kagoma anafanya. Na hii nafikiri inaweza kuwa, mimi tangu nimeiona selection ya national team, inawezekana ni kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu sana. Hata ukiangalia kwenye timu yetu ya taifa ambayo inajumuisha wachezaji pia wanaocheza nje ya mipaka ya Tanzania, utaona pale mara nyingi utamkuta Himid Mao yuko, alikuwa anaingia Mzamiru Yasin pia, alikuwa anakuja Nova. Yaani utakuta kuna watu watatu, yes wana profile tofauti tofauti, lakini unakuta hawa watu watatu ambao wanaweza kucheza kwenye level kubwa. Kwa sababu pia hata Ahmed Pipino bado ni bwana mdogo ambaye anakuja. Yaani ukiangalia this time around hauoni. Inawezekana pia kwenye ligi yetu labda pia kwa msimu uliopita tunakosa watu wa namna hiyo kwenye hilo eneo. Kwa sababu nimejaribu kutafuta labda Yahya zaidi Azam.
Sijui ilikuwa ni wewe au ilikuwa ni Yasini au ilikuwa ni Mwajuma, sijui alikuwa nani. Siku moja nilikuwa namwambia, unajua si ligi yetu kuna kwenye mpira wetu Tanzania tuna uhaba wa wachezaji kwenye maeneo haya matatu. Tuna uhaba wa kiungo mkabaji asilia, tuna uhaba wa mshambuliaji asilia, tuna uhaba wa namba 10 asilia kwenye mpira wetu. Yaani kwa ujumla tukiondoa wachezaji wa kigeni, tuna shida ya hao wachezaji watatu. Tuna shida ya kupata kiungo wa kabaji asilia, tuna shida ya kupata viungo wa namba 10 asilia, namba 10 wenyewe, tuna shida ya kupata ya washambuliaji asilia. Akana kwa sababu aliniuliza inakuwaje, kwa nini wachezaji wengine wanahofiwa kushindwa kufanya vizuri Simba au Yanga, lakini Kagoma ameingia moja kwa moja Simba. Nikawa namwambia Kagoma ameingia moja kwa moja Simba kwa sababu Simba alikuwa na shida na mchezaji kwenye hilo eneo. Automatic hata kama utatoka umetoka Geita Gold, yani ukija pale kama hakuna mwingine rahisi kucheza, au kama utakuwa tu uwezo wako ni mkubwa kidogo kuliko wale wengine utacheza. Na Kagoma amekuja amecheza, na hata wakati ametoka Geita akaenda Singida pia, wakati ule Singida Fountain Gates alikuja akaingia, yani alikuja alitoka Geita, yani alitoka Geita weekend hii akaja amekaa siku tatu, katikati ya wiki Singida wanacheza mechi, amecheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana ni mchezaji ambaye tayari walikuwa wanamhitaji kwenye timu yao. So unakuta sasa sisi kwenye timu yetu sasa ya taifa Tuna shida ya viungo wakabaji. Kwa hiyo unakuta ambaye yuko active anacheza vizuri ni huyu, ni mmoja. Kwa mfano leo unaona watu kama kina Yaya Zaidi ambao unawataja, kina Nova, utamtaja kina Mzamiru Yasini, kina Faisal Salum unamweka umo umo, Sospeter Bajana pia kwa wananchi utaweka umo umo.
Bajana ambaye alikuwa na injury pia.
Lakini wengi ni wale ambao ni more over kushambulia zaidi kuliko kukaba zaidi. Lakini pia wengi wao hawa ni box to box zaidi kuliko kwenye nani kuliko central defensive midfield.
Central defensive midfield.
Kwa hiyo sasa hata mwalimu anafanya selection yake inabidi adili na hao hao, kwa sababu hakuna hawa wa chini wenye ambao ni asili ndio maeneo yao. Umeelewa eh? Wakati kikosi kinaitwa, Himid Mao alikuwa bado hajasign wapi? Azam FC. Kwa hiyo bado alikuwa anahesabika kama ni mchezaji ambaye anacheza nje ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo ingekuwa tayari amesha sign na Azam FC, alikuwa na uwezo wa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kujiunga na wachezaji kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye ile eneo, lakini tayari hayupo. Kwa hiyo ile inamfanya mwalimu aendelee kubaki na wachezaji wale wale ambao wanao, na ndio maana lazima ubaki na Yusuf Kagoma na Pipino, ambaye pia ukimwangalia Pipino naye kiasili ni mtu ambaye tu ana faida kwamba anaweza kuchezesha timu akitokea chini, lakini ukija kuangalia naye pia ukimrank hivi na Kagoma, it is better ukawa na nani, na Yusuf Kagoma. Ingawa kwa namna ambavyo timu yetu huwa mara nyingi inacheza, unaweza ukawa hauna Kagoma, hauna Pipino na mambo yakaenda vizuri tu, kwa sababu unaweza ukawa na Faisal Salum na Mudathiri Yahaya chini, alafu na labda na Shehan labda ukamwongeza Shehani akacheza kama central midfield, akakaba na mtu mmoja chini, na kwa maana mmoja kati ya Faisal ama Mudathiri Yahaya, alafu mwingine akawa anasogea juu kidogo, kwa sababu hao wote wawili wanaweza kucheza kwenye viungo vya chini. Kwa maana ukamweka mmoja na Shehani, halafu mmoja akawa juu yao, halafu maisha yakaendelea. Lakini pia kwenye timu kumbuke yuko Abdulrazak Hamza wa klabu ya center back wa klabu ya Simba ambaye hapati nafasi ya kucheza kama center back. So unaweza kumchezesha kama kiungo mkabaji, halafu juu Faisal na Mudathiri wakacheza kama kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni mwalimu mwenyewe vile ambavyo ataamua, lakini hawezi kukosa backup kwenye timu. Bado backup anayo nzuri tu, kwamba kama ataamua kumtumia Shehan, Mudathiri na Faisal ataweza. Kama ataamua kumtumia Abdulrazak Hamza na Mudathiri pamoja na Faisal pia anaweza bado kupata kitu kizuri. Nafikiri issue tu hapa ni kwamba tunakosa ule mtu asilia kabisa, lakini kwenye namna ya kucheza wapo wachezaji ambao unaweza kuwapanga vizuri na wakakupa mechi nzuri bila shida yoyote ile.